Waja waishi wivu jamani. Unajua katika maisha ya kila siku lazima kuna watu ambao watapenda mafanikio yako ama maendeleo yako. Pia kuna wengine wale ambao watachukia kiasi kwamba watashindwa hata kukusemesha. Hii imetokea mara baada ya bibie huyu Karen Gardner G Habash baada ya kuvishwa pete na baba mtoto wake, baba watoto wake wawili, na inaonyesha kwamba watu wamepitia mengi, kwa sababu pia mwanaume huyu alicomment ama aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuzungumzia mahusiano yao. Kidogo nikugusie kile ambacho kilizungumzwa, halafu nikupe story ambayo niko nayo hapa. Bwana Zack TZ yeye aliandika 8 years ago nobody ever knew no our story will be like this. It was all about living and fighting for each other, dreams, being there for each other no matter what, milima kupanda pamoja na kushuka pia pamoja, la kwangu lake na lake la kwangu, sio rahisi, but then the rest is history. We are happy for what we have become and what we are now and forever. She said yes, akaeka kimoji cha pete. Sasa mara baada ya bibie huyu Malkia Karen kuvishwa pete ya uchumba na baba watoto wake wawili pamoja na zawadi ya iPhone 17 Pro Max 2. Hatari, mzigo ambao umeingia hivi karibuni na wanadada sasa hivi wanahangaika sana kuupata, lakini bibie Malkia Karen amekuja kuzawadiwa siku ya kuchumbiwa kwake, na wambea wakasema ya kusema mengi, lakini sasa hapa nipo na story ya Gladness Kifaruka, tunamfahamu Pili Kitimtimu, lakini pia ni bishosti wa mwanamuziki Nandy, tunamfahamu huyu ambaye baba mtoto wake hajawahi kumuonesha hata siku moja. Sasa alikuja na kuzungumza mengi kuhusiana na tukio hili la Karen kuvishwa pete ya uchumba, lakini akaja kuchamba eti kwa nini mwanaume amemsurprise mwanamke akiwa na minyosho kichwani hata hajaji makeup kidogo, kitu ambacho sio sawa kwa watu maarufu, lazima kidogo upate kuwa na muonekano fulani hivi. Sasa Gladness Kifaruka akazungumza mengi kwa kukosoa muonekano wa Karen pamoja na sehemu ambako bibie alivishwa hiyo pete, kiasi kwamba akaja kuzungumza ikitokea baba watoto wake pia mwanaume ambaye hajulikani sura na huwa anamvisha mask hatari. Akasema kwamba ikitokea bwana mkubwa akaamua ama akataka kumvisha pete, basi amwandalie sehemu fulani hivi classic ya kuendana naye, na hii ilikuwa ni kama dongo fulani hivi akilipeleka kwa Karen. Tunajua ni wivu tu, sio nilo vizuri. Hakuna kitu kibaya kama kuona mwenzako anapata mafanikio ambayo wewe unatamani uyapate alafu hujafikia. Kama madeti naumeza watu, pole zenu. Lakini pia sasa wadau wakaja kwa comment na kusema hivi, wambea, hebu nisaidieni kumwambia shida yake Gladness Kifaruka. Wewe mchumba wako badala ya wewe kukuvalisha pete, wewe ndio unamvalisha mask. Pete atasubiri sana. Kwa hivyo ni ujumbe kwamba mwanaume wake hawezi kumvisha pete kwa hivi sasa, kwa sababu pia amekalili kumvalisha mask eti akiogopa kuibiwa. Wanaibiwa wangapi Gladness, sembuse huyo wa kwako? Au kwa sababu ya rangi yake na zile pesa unaogopa pia mashosti zako watakuibia? Sisi watazamaji tuko hapa. Je, ni sahihi kile ambacho amekizungumza Pili Kitimtimu kuweza kukosoa jambo ambalo lilifanyika kwa Malkia Karen, ni kwamba je, mwanaume alivyofanya, hata kama ingekuwa ni surprise, basi kidogo angemwandaa mwanamke akawa na muonekano fulani hivi wa star. Je, mastaa wana wivu wa kimaendeleo hususan kwenye mahusiano? Hili nakuachia wewe kama nini, kama assignment. Drop comment yako hapo ni muhimu, lakini cha kwanza subscribe, comment, like na kushare. Lakini pia kwa yeye ambaye bado hujatufollow kule Instagram, basi tembelea ukurasa wetu wa Instagram kule, una follow, una like kila kitu, alafu unakuwa ni unyama mwingi. Mimi pia ni Hapulisha 02 kule Instagram, Sami Baby ndani ya nyumba, niko hapa kusogezea story moko za entertainment zinazoendelea hapa hapa Bongo.